Ah, Monster, Monster mnyama.
Oa.
Oh, umesikia mwanangu mdundo?
Oa Monster. Oa, nimekuletea mwanangu msanii huyu hapa. Huyu dogo bwana kanisumbua sana, nikamwambia wewe kuna M2 Sound wanafanya vizuri. Umeona? Mimi namleta hapa, umeona? Aweze kufanya kazi na nani na Monster. Sasa producer, kwa sababu mimi nakuamini na migoma yako nasikiliza au yani unazingatia, nimekuletea chuma mwanangu. Huyu dogo ishi naye alafu tuangalie namna gani ya kumsave. Wengine ushangaa na uwezo mkubwa. Oya, Monster huyu hapa.
Basi mwacha kae hapo tumsikie.
Oya, njoo mwanangu upige kazi hapa. Usikilize midundo.
Yeah. Yeah. Oa babu, unaimbaje hivyo?
Oya, oya dogo vipi? Dogo unanitia aibu babu. Yaani M2 Sound unakuja kuimba upuzi kama huo. Yaani wewe upo na producer mkubwa upo ndani ya M2 Sound unaimba upuzi huo kweli mwanangu? Kuamini kote kula ni kuja kunitia aibu. Oya tuondoke kama vipi?
Basi naomba nafasi ya mwisho.
Oya kama vipi tuondoke babu? Mimi na kazi nyingi za kufanya, nakuja kunipotezea muda mwanangu, mambo gani hayo?
Ah, mwache, mwache, mwache. Nafasi ya mwisho, be attention. Kuwa comfortable. Twende.
Yeah. Yeah. Yeah.
Acha usituharibie muda.
Kwa babu, ujue mimi nakuheshimu sana. Msanii gani sasa unaniletea? Msanii anachokimba akieleweka, mchukue msanii wako ondoka naye. Ama msanii hapa.
Ah, oya babu, kuna kazi nyingi za kufanya mwanangu. Kuna kazi ya kulima, kuna kazi kibao za kufanya. Ufutu wa kulima huko wewe upisha makelele ya ovyo huko ndani. Umenitia aibu sasa. Mimi naaminika studio hapa naita wasanii wakubwa. M2 Sound unakuja kufanya kazi, unakuja kunitia aibu. Ah, twende babu. Hebu weka tuondoke. Weka tuondoke. Kuna kazi kibao za kufanya mwanangu. Kalime, kuna mashamba kibao huko tumeacha vijijini. Kuja kuzingua kila kazi na kazi zake. Wengine hao waende kwa mkalime. Fungua macho.